Afrika Mashariki, ibada yetu ya asubuhi.
Our Sunday morning service. I hope you've had a great week.
Naamini umekuwa na wiki kuu.
My name is Pastor Peter and I'm ministering with William.
Majina yangu naitwa Mchungaji Peter na hudumu pamoja na William.
And we have faith in God that you'll be blessed through this ministry.
Tuna imani kwamba mtaweza kubarikiwa kupitia huduma hii.
So you can have your seats.
Naweza kuketi.
And thank you, Praise and Worship team, for your good music.
Asante sana kikundi cha sifa na ibada kwa muziki wenu mwema.
And as you sit down,
Na unapoketi,
I want to remember what we began the year with.
nataka kukumbuka kile ambacho tulianza mwaka nacho
Been fasting.
kwa kufunga,
And we are believing God to activate His word for us this year.
na tunaamini Mungu akaweze kuifanya neno lake kuwa lenye nguvu maishani mwetu mwaka huu.
We are created in His image, in the image of God.
Tumeumbwa kwa umbo lake, kwa mfano wa Mungu.
We were blessed and we were asked to move out and be fruitful and to multiply,
Tulibarikiwa na tukaambiwa tutoke tukaweze kuwa na matunda na kuongezeka,
to have dominion and to rule.
tukaweze kutawala na kutiisha.
But as we finished, we came to the end of the 40 days fasting.
Na tulipofika tamati ya siku 40
We were not ending.
hatukuwa tunamaliza.
It was a time to be commissioned.
Ni wakati ambao ulikuwa ni wa kuweza kutumwa.
It was a time to arise and go.
Ni wakati sasa wa kuinuka na kwenda.
The end of the 40 days fasting
Mwisho wa siku 40 za kufunga na kuomba
was not marking the end of seeking the Lord.
haikuwa inaashiria kwamba ndio mwisho wa kumtafuta Mungu.
It was a time to step out.
Ilikuwa sasa ni wakati wa wewe kuweza kutoka,
To step out in faith.
kutoka katika imani,
To step out in courage.
kutoka ukiwa umetiwa moyo,
To step out with strength.
kutoka ukiwa mwenye nguvu,
Because the Lord wants to fulfill His word for us.
kwa sababu Mungu anataka kutimiza neno lake kwetu.
But today, I want to speak about something that has been in my heart for a while.
Lakini leo nataka kunena kitu ambacho kimekuwa katika moyo wangu kwa muda,
The Sermon of Jesus on the Mountain.
Ile ibada ya Yesu pale mlimani.
From the book of Matthew chapter 5 to chapter 7.
Mathayo 5 mstari,
Matthew chapter 5 to chapter 8.
Mathayo 5 mpaka mlango wa 8.
We see the Sermon of the Mountain.
Tunaona yale mafundisho ya Yesu pale mlimani.
And I want to pick something from there.
Na nataka kuchukua kitu kutoka pale.
You can open with me to the book of Matthew chapter 7, verse 7 and 8.
Fungua nami katika Mathayo 7 mlango wa 7 mstari wa 7 na wa 8.
Mstari wa saba. And I want us to read what you already know.
Nataka tukaweze kusoma kile ambacho mnajua tayari.
I want to speak to you what you already know.
Nataka kunena nanyi kile ambacho tayari mnajua.
Paul says, I'll remind you.
Paulo anasema nitawakumbusha.
As long as I'm in my flesh, I will remind you of the things you already know.
Mradi niko katika mwili huu nitaendelea kuwakumbusha yale mnayoyajua.
And my pastor used to tell me,
Na mchungaji wangu wanajua alikuwa ananiambia,
when the Lord repeats things twice or three times or four times,
wakati Bwana anaporudia jambo mara mbili, mara tatu ama mara nne,
it is not that he forgot.
si kana kwamba yeye amesahau.
He's not like my grandmother and my grandfather.
Sio kama nyanya yangu na babu yangu.
So when he speaks, he's pointing out some things.
Yeye wakati anapozungumza anatuonyesha jambo fulani.
He's drawing attention to you.
Anakuita ukaweze kumakinika katika jambo fulani.
Something that you need to look into.
Jambo ambalo unahitaji kulichunguza na kuliangalia kwa makini.
Because sometimes as we live, we take salvation and the relationship with God for granted.
Kwa sababu wakati mwingine tunapoishi na kuendelea katika wokovu wetu na uchukulia wokovu na Mungu wetu kuwa jambo la kawaida.
Matthew 7:7 says, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. Verse 8, for everyone, and I want you to note that, for everyone who asks receives. He who seeks finds, and to him who knocks, the door will be opened.
Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona.
Bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
These are the words of Jesus direct from his mouth.
Haya ni maneno ya Yesu kutoka kwa kinywa chake mwenyewe.
They look very simple,
Yanaonekana ni maneno ambayo ni ya kawaida tu,
but yet is a very profound instruction.
lakini ni maagizo ambayo ni ya muhimu na ya thamani sana.
He's talking about asking, seeking, and knocking.
Anazungumzia kuomba, kubisha na kutafuta.
But today I want to focus on the asking.
Lakini leo nataka kumakinika na lile jambo la kuomba.
Ask.
Omba.
Ask.
Omba.
Do not strive first.
Using'ang'ane kwanza.
Ask first.
Omba kwanza.
Do not complain.
Usinungunike wala kulalamika.
The first thing you need to do is to ask.
Jambo la kwanza unalohitaji ni kwamba ukaweze kuomba na kuuliza.
So asking is very simple.
Kwa hivyo kuuliza na kuomba ni jambo rahisi sana.
You all know what asking is.
Nyote mnajua kuuliza ama kuomba ni kitu gani.
To make a request from someone who is powerful or who has it.
Kuweza kuomba jambo fulani kwa mtu mwenye nguvu ama anacho kile kitu unachokitaka.
So,
Hivyo basi,
are you complaining?
je, wewe unanungunika?
Are you murmuring?
Unalalamika?
Are you struggling?
Unang'ang'ana?
What are you doing?
Basi wewe unafanya nini?
Jesus says, ask,
Yesu anasema ombeni na mtapewa.
and it will be given you. Ask, and it will be given you.
Omba na utapewa.
And this is not a statement.
Na hizi si usemi tu.
It is an instruction.
Ni maagizo.
It is a command that has got a response.
Ni amri ambao unahitaji ukaweze kuiitikia.
The laws of God are simple.
Sheria za Mungu ni rahisi.
When you obey them, you get the intended results.
Unapozitii unapokea yale makusudi ama matokeo yaliyokusudiwa na lile neno la Mungu.
This is a divine invitation and a spiritual principle.
Huu ni mwaliko wa kiungu na kanuni ya kiungu.
Some of us, we suffer not because God is unwilling,
Wengi wetu tunateseka sio kwa sababu Mungu yeye hayuko tayari kwa ajili yetu,
but because we kept silent, we did not ask.
lakini kwa sababu tulinyamaza, hatukuweza kuomba.
The heaven responds to the voice of asking,
Mbingu inaitikia ile sauti ya kuomba na kuuliza.
not assumption.
Sio jambo tu la kudhania.
Do not just assume heaven knows.
Wewe usidhanie tu ama ujifikirie kwamba mbingu inaelewa yale unayopitia.
You have to ask.
Lazima uombe.
Asking is an act of dependence.
Kule kuomba ni kitendo cha kuonyesha unategemea.
When Jesus says, ask,
Wakati Yesu anaposema omba,
he is calling us into this posture of humility and dependence on God.
anatuita katika hali ya unyenyekevu na kuweza kumtegemea Mungu.
How connected are you?
Je, wewe umejiunganisha namna gani?
How much resources do you have?
Una rasilimali kiasi gani?
How many people of your family are in high places?
Watu wangapi wa jamii yako wako katika viwango vya juu?
Do you then need to depend on God?
Je, unahitaji kumtegemea Mungu?
I heard someone say, this one, I don't need to ask in Jesus' name. This one, I'll answer in my name.
Kasikia mmoja akisema, hii sihitaji kuiomba kuhusu kupitia jina la Mungu, hii nitaitenda kupitia jina langu.
Are you self-reliant?
Je, wewe unajitegemea mwenyewe
Therefore, you never ask.
kwamba unafikia kiwango cha kwamba huwezi kuomba?
To ask, it means you recognize that you do not have everything.
Kuomba inamaanisha ya kwamba wewe umetambua ya kwamba hauna kila kitu, uko na mapungufu yako.
You also acknowledge that God is your source.
Unatambua pia Mungu ndiye chanzo cha kila kitu katika maisha yako.
You trust that He is willing to give you.
Unaamini pia ya kwamba yeye yuko tayari kukupatia.
Our God is not a head man.
Mungu wetu
Si mkono birika.
sio mkono birika ama mkono mtu ambaye ni mchoyo.
Mchoyo. Our God is willing to give us.
Mungu wetu yuko tayari kutupatia chochote tunachokiomba kwake.
And I'm surprised with Jesus.
Na mimi nashangazwa na Yesu.
He's the one who answers the prayers,
Yeye ndiye hujibu maombi
and then he's asking you to ask.
na yeye pia anakuambia omba.
Right now, he's seated at the right hand of God the Father Almighty.
Sasa hivi yeye ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba,
And we know he's coming back.
na tunajua hatarudi tena.
To sit at the right hand of God the Father means to sit in a place of authority.
Kuketi katika mkono wa kulia wa Mungu Baba inamaanisha ameketi katika nafasi ya mamlaka.
And then he's asking you to ask.
Na sasa anakuambia wewe omba.
Do you get that one?
Je, unapata hiyo?
He who answers you gives you an understanding of what to do so that he can answer you.
Yeye anayekujibu anakupatia njia ambayo unastahili kuitumia ili yeye akaweze kukujibu.
One day we were going to do an interview.
Siku moja tulikuwa tunaenda kufanya mahojiano.
A school needed teachers, kindergarten teachers.
Shule ilikuwa inahitaji walimu.
And then me and my friend Patrick, we didn't know what to do.
Na mimi na rafiki yangu Hacha tulikuwa hatujui tufanye nini.
We need teachers to go and to be recruited to teach in this school.
Tunahitaji walimu wakaweze kuajiriwa kuweza kuanza kufundisha katika shule hii.
And then one of our friends, a young man, had married.
Na mmoja wapo ya rafiki zetu kijana mdogo alikuwa ameoa.
Like the way Roxa got married last year.
Kama vile Roxa aliweza kuoa mwaka jana.
I did not manage to eat your food because they went ukumbini somewhere I don't know.
Sikuweza kula pilau yao kwa sababu walienda ukumbini mahali.
I don't even know whether it was pilau.
Hata sijui ilikuwa ni chakula gani.
These Tanzanians can cook things.
Tanzania hawa wana uwezo wa kupika vitu tofauti.
Pastor Oscar told me about a vegetable they call mashonanguo.
Mchungaji Oscar akaniambia mboga ambao wanaita mashona nguo.
And then Pastor Oscar is also a very good cook.
Mchungaji Oscar pia ni mpishi mzuri.
So when I went to Jerusalem, they did not allow me to spend in the hotel.
Nilipoenda kule Dar es Salaam hawakuniruhusu nikaweze kukaa katika hoteli.
Him and the wife were only alone in the house. Their kids are in boarding school.
Yeye na mke wake walikuwa peke yao nyumbani na watoto wao walikuwa washaenda katika shule za mabweni.
So he begged me,
Kwa hivyo akanisihi,
come and let's stay at home because you are going to minister also in their church.
niambia njoo ukae nyumbani kwa sababu pia ilikuwa naenda kuhudumu katika kanisa lao.
And they cooked for me a very nice meal.
Wakanipikia chakula kizuri sana.
And I asked them, what are we eating?
Nikawauliza hiki chakula tunachokula ni kitu gani?
They told me, this is kitimoto.
Kaniambia inaitwa kitimoto.
So I said, what is kitimoto?
Basi kitimoto maana yake ni nini?
It was a pig.
Ilikuwa ni nguruwe
And it was very delicious.
na ilikuwa tamu sana
I licked my fingers.
mpaka nikaramba vidole.
But let me warn you.
Lakini wacha niweze kukuonya,
When you go to Tanzania,
ukienda Tanzania
they don't make tea.
hawapiki chai.
Whatever they make there, I don't know what it is.
Kile wanachopika pale sikijui.
It's a colorless liquid that looks like a solution of ash.
Ni kinywaji ambacho hakina rangi, kinaonekana ni kama mchanganyiko wa jivu.
When they give you, you take, you wonder, what is this I'm taking?
Na wanakupatia unakunywa, unashangaa hiki ni kitu gani ninachokunywa.
It's like some of the concoctions that Pastor Faith takes.
Ni kama baadhi ya zile concoction ambazo zinatengenezwa na mchungaji Faith.
I hope she, is she in? She did not hear.
Hakusikia.
So I'm just saying, they can cook.
Kwa hivyo nasema
They can cook anything. I don't know whether there was biryani or pilau or kitimoto or mashonanguo.
jui kile walichokuwa wamepika kule, kama walikuwa wamepika mashona nguo, kitimoto ama ni pilau ama ni kitu gani walikuwa wanaandalia watu kule ukumbini.
But very soon, I'll be your visitor.
Hivi karibuni, lakini mjue nitakuwa mgeni wenu.
I'm giving myself 6 months.
Najipatia tu miezi 6 tu.
And I come to your house.
Na alafu nije nyumbani kwenu.
Ah, that's Agnes. Oh, I had not seen her. I'm wearing glasses. So, what am I trying to say?
Kwa hivyo najaribu kusema nini?
We picked Pastor Charlene
Mchukua mchungaji Charlene
to help us with the interview.
ili akaweze kutusaidia kuweza kujaribu na kuhoji wale watu.
I'm an accountant
Mimi ni mtu wa mahesabu.
and a psychologist.
Mimi ni mshauri.
Patrick is a businessman.
Yule Hachi naye ni mwana biashara.
So we want to do an interview.
Hivyo tunataka kuhoji watu.
But Pastor Charlene was merciful to the wife of my friend.
Lakini mchungaji Charlene yeye alikuwa ana huruma kwa mke wa rafiki yetu.
She called her.
Akampigia simu.
She told her, I'm the one to interview.
Akamwambia, mimi ndio nitakuwa ninahoji watu.
Do this.
Fanya hivi.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
She's an educationalist.
Yeye ni mtu wa elimu.
So she told the lady teacher what to do.
Kwa hivyo akamwambia yule mwalimu wa kike kile alikuwa anastahili kufanya.
She even asked, she was given money
Hata akapewa pesa
to go to the school for a week
aende katika ile shule kwa wiki moja
and to prepare some certain things.
na akaweze kuandaa vitu kadhaa.
So at the interview,
Kwa hivyo katika yale mahojiano,
this automatically should be your job.
basi hii lazima itokee tu ni kazi yako bila kupingwa.
Why?
Kwa nini?
The one interviewing you
Yule ambaye ndiye anayekuhoji na kukufanyisha mtihani
is already giving you a leakage.
tayari yeye ashakupatia maswali yale atakayoyauliza,
Because we are going to interview other people.
kwa sababu tutaenda kuhoji na watu wengine pia,
But we would like you to get this job.
lakini sisi tunataka wewe ukapate hii kazi.
So, the day of the interview,
Hivyo basi kaja katika mahojiano kwa katika hoteli.
we were at the hotel. Interview number 1, bring your papers, ask questions. She was the one asking.
Mtahiniwa wa kwanza, lete makaratasi yako. Yeye ndiye alikuwa anauliza maswali,
All right, all right, giving points.
anapeana zile pointi,
For this, these points, for this, these points, for this, these points, for this.
kwa huyu pointi kadhaa, kwa huyu pointi kadhaa, kwa huyu pointi kadhaa.
It is our job.
Ni kazi yetu,
We can give to anyone we want.
tunaweza patia mtu yeyote tunayetaka,
But she did not do what she was told to do.
lakini hakufanya kile alichokuwa ameagizwa afanye.
And Pastor Charlene does not favor you.
Na mchungaji Charlene yeye hakupendelei,
Because already she told you what to do. You never did that.
kwa sababu ashakwambia yale ya kufanya na ukakosa kuyafanya.
And other directors are seated there watching.
Na wale madirekta wengine wako pale wanaangalia.
Me and Patrick.
Mimi na Pachi
She did not do what she was told to do.
hakufanya yale aliyoagizwa kuyafanya.
And definitely, she was disqualified. We picked another lady.
Na kwa hivyo yeye akaweza kutupiliwa mbali, hakuweza kuchukuliwa. Tukachukua mwanamke mwingine.
Then after that, she comes to speak in church.
Na hivyo baada ya hayo anakuja kunena kanisani.
I did not get the job because others bribed.
Sikupata kazi kwa sababu wengine waliogana.
Did Pastor Charlene bribe me?
Je, mchungaji Charlene aliweza kunionga?
Was she bribed?
Je, aliongwa?
Let me tell you the hardest thing.
Wacha nikwambie jambo lililo ngumu.
And you can try it.
Na unaweza jaribu.
Go and try to bribe her.
Jaribu kumuonga yeye.
You will see.
Utaona.
I know she's a Kikuyu.
Najua yeye ni Mkikuyu kwa kuzaliwa.
Besha, besha, besha.
Watu wa Besha.
But she's an actual Kamba. I'm the Kikuyu.
Lakini yeye ndiye Mkamba halisi, yeye mchungaji Peter yeye ndiye alibadilika kuwa Mkikuyu.
Jesus is the one giving us the leakage.
Yesu ndiye anayetupatia kuweza kuelewa ama anatupatia Mkenya kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinahitajika.
And he's seated at the right hand of God the Father.
Na yeye ameketi mkono wa kulia wa Mungu Baba.
He is the one to answer you.
Yeye ndiye wa kukujibu yale unayoyataka.
Ask, and it will be given to you.
Anasema sasa omba na utapewa.
When you ask,
Unapoomba
you receive.
unapokea.
James chapter 4 verse 2 says, you have not because you ask not.
Yakobo 4:2.
Anasema hamujapata kwa sababu hamujaomba.
And like many of you, or let me say many of us,
Na kama wengi wetu, wacha niseme wengi wetu,
we try to solve things in our own strength.
tunajaribu kusuluhisha mambo kwa nguvu zetu wenyewe.
Asking is not the first thing.
Kuomba sio jambo lako la kipaumbele.
Did you know that the first aid of everything in your life is to ask first?
Je, ushawahi kujua jambo lako la kwanza kufanya ni kuweza kuomba?
Some of you, you have certain diseases, say, this disease is mine. When it comes, I do this. You never ask.
Wengine wenu una ugonjwa ambao uko nao ambao unasema huu ugonjwa ni wangu, ukija ukiinuka nafanya hivi na hivi, hujawahi kuombea.
Instead of asking, we solve things in our own strength.
Badala ya sisi kuomba, tunajaribu kusuluhisha mambo katika njia zetu wenyewe.
We worry instead of asking.
Sisi tunafadhaika na kuwa na wasiwasi badala ya kuomba.
We plan without consulting God.
Tunapangilia bila kumuuliza Mungu.
We struggle silently.
Tunang'ang'ana tukiwa tumenyamaza na kutulia.
And I know many people who have suffered silently.
Ninajua watu wengi ambao wameweza kuteseka wakiwa wamenyamaza.
By the time you come to know,
Wakati unapokuja kutambua
the struggle has finished off this person.
kule kung'ang'ana kumeweza kumumaliza yule mtu.
But when you ask,
Lakini unapoomba
it shifts your mentality from self-reliance to relying on God.
inahamisha kule mawazo yako kutoka kwa kujitegemea mwenyewe kuingia kuanza kumtegemea Mungu mwenyewe.
Because you laid your needs at the desk of he who answers you.
Kwa sababu wewe ushaweka mahitaji yako mezani pa yule anayekujibu.
But when we ask,
Lakini unapoomba
it requires faith.
inahitaji imani.
What is faith?
Imani ni nini?
In the way we teach children faith,
Vile tunavyofundisha watoto imani, tunasema hivi:
we say this. Faith is believing what God said he will do, that he will do it.
imani ni kuamini Mungu kile alichosema atatenda kwamba atatenda.
It is just believing that what God said he will do, he will.
Ni kuamini kile Mungu alichosema atatenda kwamba atatenda.
That is the simplest form of faith.
Hiyo ndiyo imani iliyo ya rahisi kabisa.
Jesus did not say ask and maybe it will be given.
Yesu hakusema ombeni na huenda mtapewa.
He said ask and it shall be given.
Alisema ombeni nanyi mtapewa.
He speaks of certainty.
Anasema kwa jambo ambalo ni la ukweli kabisa.
However, when we are asking, we must believe and have faith.
Lazima wakati wowote tunapoomba tuamini na tuwe na imani.
Faith believes God hears.
Imani inaamini kwamba Mungu anasikia.
Faith believes God cares.
Imani inaamini kwamba Mungu anajali.
Faith believes God will respond.
Imani inaamini kwamba Mungu ataitikia,
He shall respond.
kwamba yeye atajibu.
Ask and it shall be given you.
Omba nawe utapewa.
Therefore, God shall respond.
Kwa hivyo Mungu ataweza kukujibu.
Because Hebrews 11:6 says, without faith, it is impossible to please him.
Kwa sababu Waibrania inasema ya kwamba bila imani hauwezi kumpendeza Mungu.
This girl,
Huyu Mungu, huyu msichana,
the girl, I remember Pastor Charlene calling her and speaking to her
nakumbuka akimpigia simu na kuja kuzungumza na yeye
10 days before the interview.
siku 10 kabla ya ule mtihani ama yale mahojiano.
And actually, when we looked at the papers, she was more qualified than the other one.
Na tuliweza kuangalia hata makaratasi yake tukaona hata hakuwa amehitimu kuliko yule mwingine.
She was more qualified than the one we picked.
Samahani, alikuwa yeye amehitimu kuliko hata yule tuliyechukua.
But in the world of today,
Lakini katika ulimwengu wa leo
we don't want just to employ you and you cannot relate with other people.
hatutaki tu tukuajiri na wewe hauwezi kuhusiana na kutangamana na watu wengine.
Everything you do on earth
Chochote unachokitenda hapa ulimwenguni,
you do it for another human being.
unakitenda kwa sababu ya mwanadamu mwingine.
If you're running a business,
Kama unaendesha biashara,
your services are needed by a human being.
huduma yako inahitajika na mwanadamu mwingine.
You're constructing a house.
Unajenga nyumba,
It is for the consumption of another person.
ni kwa hitaji la mtu mwingine.
If you're teaching,
Kama wewe unafundisha,
someone else is consuming what you have.
mtu mwingine anatumia kile wewe ulicho nacho.
Therefore, relationships with human beings is critical.
Kwa hivyo mahusiano na kutengamana na mwanadamu ni jambo ambalo lazima liwe kipaumbele kwako.
If you're not able to relate,
Kama huwezi kuwa na uhusiano na watu,
then get your own earth.
basi tafuta ulimwengu wa kwako.
Go get your own earth.
Tafuta ulimwengu wa kwako.
You board a matatu, there are people there.
Ukipanda matatu, watu wako ndani.
You go to an hotel, there are people there.
Ukiingia hotelini, watu wapo hapo.
You come to church, there are people there.
Nakuja kanisani, kuna watu hapo.
Maybe for you, you are the only one in your house.
Huenda wewe peke yako ndio ulio kwako nyumbani peke yako.
But you have your neighbors.
Lakini kuna majirani ukitoka.
Yeah, you've got your neighbors.
Uko na majirani pale.
And therefore, human relationships are critical in the kingdom of God.
Kwa hivyo basi uhusiano wa wanadamu ni wa thamani sana katika ufalme wa Mungu.
And the Bible says, wherever possible, as far as it concerns you, live at peace with everyone.
Na Biblia inasema, kwamba ikiwezekanavyo wewe ukaweze kuishi kwa amani na watu wote.
Therefore,
Hivyo basi,
that's why we did not pick her.
ndio sababu hatukumchukua kuwa mwalimu.
And she went about mouthing, coming to tell us it was rigged.
Na akaenda akiongea ongea na kusema ya kwamba aliweza kukosa kupendelewa.
And those things we don't will not discuss with you. How can we discuss?
Na unajua mambo hayo hatutazungumza na wewe, tutazungumza na wewe namna gani?
We are the one employing you. We are the one paying you. We are the one interviewing you. So how do we rig ourselves? How does God rig himself?
Tutawezaje sisi wenyewe kuweza kujionga wenyewe?
Some people ask,
Watu wengine huomba,
but they doubt immediately.
lakini wanakuwa na shaka mara hiyo hiyo.
Some of you, you ask, but you give up quickly.
Wengine wenu mnaomba na mnakata tamaa haraka.
Some of you do not pray because you fear disappointment.
Wengine wenu hamuombi kwa sababu unaogopa kuvunjika moyo.
And actually, in ministry, I've met people who have given up because God did not do something they'd asked.
Na katika huduma nimekutana na watu ambao wameweza kukata tamaa kwa sababu Mungu hakuweza kujibu maombi yao.
But also, I say asking is not begging.
Lakini pia nasema kule kuomba sio kuweza kufanyika kuwa mtu wa kuombaomba.
It's not begging.
Sio kuombaomba.
Swahili does not have the real words, a beggar.
Najua
Mwombaji, yeah? A beggar. So,
Kiswahili haina neno la mtu yule wa kuombaomba msaada.
but a beggar, praying, asking is not begging. It is believing conversation with God.
Kule kuomba sio ile hali ya kuomba msaada, lakini ni hali ya kuweza kuwa na imani ya kwamba Mungu ataweza kukutendea.
Before God, you're not a beggar.
Mbele za Mungu wewe si mtu wa omba omba.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
And therefore, you are having a conversation asking from him.
Basi wewe unakuwa na mazungumzo wakati unapomuomba yeye.
Asking is also not forcing God to do what we want.
Kuomba kwa Mungu sio kumlazimisha atende kile ambacho tunachotaka.
Parents, my fellow parents, I have seen children manipulating us.
Wazazi wenzangu, nimeona watoto wakiweza kutuvinyilia, kutuandaa.
Parents. They manipulate you so that they can get what they want.
Wanaweza kukuandaa ili waweze kupata kile wanachotaka.
And in my family, I've got 3 boys.
Na katika jamii yangu niko na vijana watatu.
The one I'm very careful with is the last born.
Yule niko mwangalifu sana na yeye ni yule wa mwisho.
If I'm told he led a strike in school and he's born again, I'll say yes. Which one? That one? Yes, that one. I know.
Nikiambiwa yeye ameweza kuongoza mgomo kule shuleni, naweza kukubali kama ni huyo.
And he has a way to go to the mother
Ako na njia ya kumuendea mama yake
and talk to the mother.
na kuzungumza na mama.
I want to look like dad.
Nataka nifanane na wasichana.
Dad,
Nataka nifanane na samahani na baba.
buy me a sky blue shirt.
Ninunulie shati ya rangi ya samawati
and a navy blue trouser
na trosa ambayo ni ya pia rangi ya samawati ile kali na viatu vyeusi.
and black shoes. So the mother bought a sky blue shirt
Hivyo mama akamnunulia shati hiyo,
and bought for him a navy blue trouser.
akamnunulia trosa ya navy blue,
So he got two of my ties.
akachukua tai zangu mbili,
And that is a deal between
na hiyo ni njama kati ya wao watu wawili,
Rebecca and Jacob.
kati ya Rebeka na Yakobo wake.
Kumbe this thing can repeat. The Bible can repeat in our lives.
Najua Biblia inaweza kujirudia katika maisha yetu.
Rebecca and Jacob are doing deals.
Rebeka na Yakobo wako na mpango.
And then, hey, so she didn't buy the shoes. So he took away my shoes.
Hivyo hakununua viatu, akachukua viatu vyake.
And he comes here with a coat and asked him, are you shining for some girls or what's happening? No, Dad, I'm just want to be smart.
Akaja akiwa amevalia koti, nikamuuliza, je, wewe unang'ara kwa ajili ya wasichana ama nini? Naambia hapana, nataka nionekane tu nadhifu.
He's a teenager.
Yeye ni teenager.
Sometimes they put on to look nice for others.
Wakati mwingine wanavalia nadhifu waonekane na wengine.
So, why are you doing this?
Hivyo basi, kwa nini unafanya hivi?
You don't need it.
Hauhitaji.
And they call it what? Luku, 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 luku.
Kwambia angalia, angalia.
Luku, luku. What am I saying?
Nasema nini?
We do not manipulate God.
Sisi hatumwadai Mungu.
Prayer is not begging,
Maombi si hali ya kuombaomba msaada,
and it is not a way to manipulate God.
na siyo njia ya kumwadaa Mungu.
We do not force God to do what we want.
Hatumlazimishi Mungu kutenda kile ambacho tunahitaji.
We align ourselves with His will.
Tunajiweka sambamba na mapenzi yake.
So if you've not been manipulated by your kids, it's coming.
Kwa hivyo basi, kama wewe hujawahi kuadaiwa na watoto wako, jiandae, inakuja.
And I'm told girls are the worst.
Na naambiwa wasichana ndio hatari.
They manipulate you. They've got a way to speak to you.
Wako na njia ya kuweza kukuadaa na kuzungumza na wewe.
One day, Pastor Faith told me, my girls told me, you are giving her a cold shoulder now.
Pia wakati mwingine
No, silent, cold shoulder or silent treatment.
pia kwamba
Silent treatment.
anajaribu kuwanyamazia.
Both of them go to mom. Mom, no, you're not talking to her. You're giving her a cold shoulder.
Na kwake kwa mama wanamwambia, wewe siku hizi hautuzungumzii, ni kama kwamba una njia ambayo umetunyamazia.
They are ganging against their mother.
Wao wamejiunga pamoja kinyume na mama yao.
So at that time, shall she cast out a demon or what shall she do?
Basi kwa wakati huo atakemea pepo ama atafanya nini?
They are her children.
Ni watoto.
Mom,
Mama
you're giving my sister cold shoulder.
anampatia dada yangu, anamnyamazia dada yangu.
But when you look at it,
Napoiangalia,
we do not manipulate God.
sisi hatumuadai Mungu.
God will not give you a cold shoulder.
Mungu hataweza kukunyamazia.
For what?
Kwa nini?
That God is mad with you.
Kwamba Mungu amekukasirikia, hivyo sikuzungumzii.
So I'm not talking to you. Really?
Hakika
He's not like that.
yeye hayuko namna hiyo.
John 5:14 says, if we ask according to his will,
Yohana, ukiomba kulingana na mapenzi yake,
he heareth us.
yeye hutusikia.
1 John 5:14.
Yohana wa kwanza 5:14.
So we align with his will.
Hivyo tunajiweka sambamba na mapenzi yake.
And what is his will?
Na mapenzi yake ni nini?
His word is his will.
Neno lake ndiyo mapenzi yake.
His mind is the word of God.
Nia yake ndiyo neno lake.
How do I get to know what is in your mind?
Nitajuaje kile kilicho katika nia yako?
Let's have a conversation.
Ni wakati unapokuwa na mazungumzo.
Let me tell you what is in my mind.
Wacha nikuambie kilicho katika nia yangu.
Let me tell you what is cooking.
Wacha nikuambie kile ambacho kiko katika nia zangu.
Sometimes I used to hear my grandfather say, let me cook my mind.
Wakati wa zamani nilikuwa nasikia babu yangu akisema wacha niweze Pika akili zangu.
There's a saying in my mother tongue that I cannot say. So let me cook my mind.
Kuna msemo ambao ni wa lugha ya mama ambao unasema ya kwamba wacha nikaweze kuweka kichwa changu nikiweze kuchunguza zaidi.
What does this mean?
Hii inamaanisha nini?
Not every request is answered the way we expect.
Sio kila ombi ama jambo unaloliitisha kwa Mungu linalojibiwa kulingana na vile wewe unavyotarajia.
But every request is heard.
Lakini kila unaloliomba linasikika.
It may not be answered the way you wanted,
Huenda halitaweza kujibiwa katika njia unayotarajia wewe,
but it was heard.
lakini hata hivyo imeweza kusikika.
And God responds according to his wisdom.
Na Mungu huitikia kulingana na hekima yake.
Sometimes he says yes.
Wakati mwingine husema ndio.
Sometimes he says wait.
Wakati mwingine anasema subiri.
Sometimes he says no because he has something better.
Wakati mwingine anasema la, kwa sababu analo jambo lililo bora zaidi kwa lile unaloliomba.
I can only say this here. When you marry, most of the time, the first girl is not the one you marry.
Jua wakati unapooa msichana wa kwanza sio yule unayeoa.
Gentlemen, am I talking?
Vijana, je?
Most of the time is the second or third or fourth.
Wakati mwingine anakuwa wa pili ama wa tatu.
And when your first love drives you crazy,
Na yule wa kwanza anakuweka wazimu.
Let me try my research.
Acha nichunguze.
Roxa, was that the first one or there was another one before that one? Ah, you've answered me. You've answered me.
Umenijibu.
You've answered me. I don't want even to ask. To ask.
Sihitaji kuuliza wengine.
Chiwai is seated at the back.
Chiwai ameketi pale nyuma.
I will not ask the question.
Sitauliza hiyo swali.
It was the fifth or the sixth? Oh, he's saying there's a camera. Now, when you lose the first girl, you're so hurt.
Wakati unapopoteza yule wa kwanza unaumia sana.
But because you've been praying,
Lakini kwa sababu umekuwa ukiomba,
God has something better.
Mungu anacho kingine kilicho bora kwa ajili yako.
So the first one I wanted to marry, I went crazy.
Wa kwanza nilipokuwa nataka kuoa, mama alikuwa ananitia moyo,
The mom was encouraging me. The mom of the girl was encouraging me.
yule mama yake msichana alikuwa ananitia moyo.
But the will of the mom is not the will of the girl.
Lakini mapenzi ya mama sio mapenzi ya yule msichana.
And I was heartbroken.
Na nikavunjika moyo.
Have you seen a man praying in tears?
Shawahi kuona mwanaume anaomba akitokwa na machozi?
Say like, Warui praying in tears.
Hebu fikiria Warui akiomba anatoa machozi.
Wiping mucus.
Akijivuta hata kamasi.
You are sure this one is really praying.
Una uhakika huyu kweli anaomba.
But God had something better.
Lakini Mungu alikuwa na kitu kingine bora.
And when I got this something better,
Na nilipopata kilicho bora,
I've stayed with this something better for 23, 24 years.
nikaa na hiki kitu iliyo bora zaidi kwa miaka 23.
Now, if you take me back to the drawing board,
Ukiniregesha pale nyuma,
I will close my eyes and I will pick her again.
nitafunga macho na nitamchukua yeye tu.
It will not be abracadabra.
Haitakuwa ni kubahatisha.
Why?
Kwa nini?
Sometimes God says, wait, and he says no, because he has something better for you.
Wakati mwingine Mungu anakujibu na kukuambia subiri ama la, kwa sababu ako na kitu bora zaidi ya kile wewe unachokiona.
Asking brings us into relationship, not just the results.
Maombi yanatuleta katika kutenda, sio matokeo tu.
Because in prayer, there is a relationship.
Kwa sababu katika kuomba kunao uhusiano.
Don't just go for the results.
Usikimbilie tu yale matokeo.
Don't just pray because of emergency.
Wewe usiombe kwa sababu ya dharura.
Because I've seen some young people,
Nimeona vijana wengine wanaomba,
they pray. They know how to fast and to speak in tongues when they want to get a girl.
Wanajua jinsi ya kufunga na kuomba na kunena kwa lugha wakati wanataka kupata mchumba.
And single girls, listen to me.
Na wasichana ambao bado kuolewa nisikie.
Elizabeth, look up.
Elizabeth, angalia mbele.
Do not marry a guy because he spoke in tongues.
Usioe mtu kwa sababu ananena kwa lugha.
Do not marry someone because he says, praise the Lord.
Usiolewe ama kuoa mtu kwa sababu anasema Bwana asifiwe.
Do not marry someone because you see them singing in choir.
Usioe ama kuolewa na mtu kwa sababu unamuona anaimba katika kwaya.
I'm not against you, Elizabeth.
Siko kinyume chako.
You've got to know them by their fruits.
Lazima wajue kwa matunda yao.
And we are saying when we are asking from God,
Na tunasema tunapoomba kwa Mungu,
I am first in a relationship with the Lord,
niko kwanza katika uhusiano na Mungu,
not for the results.
sio kwa sababu ya yale matokeo ninayotarajia.
So you are praying for a girl, you got the girl, you got married, you stopped ministry.
Hivyo ulikuwa unamuomba Mungu, umepata msichana, umeoa, basi unawacha huduma.
You even changed the church.
Hata ukabadilisha kanisa lile ambao ulikuwa unaenda.
Therefore, you are not after the relationship, you are after the result.
Basi wewe ulikuwa hautafuti uhusiano wako na Mungu, ulikuwa unatafuta yale matokeo.
We must connect asking with receiving.
Lazima tuweze kuunganisha kuomba na kupokea.
If you ask, you will receive.
Ukiomba utapokea.
And the best asking is when your relationship is beautiful.
Na wakati mzuri wa kuomba ni wakati uhusiano wako uko katika kiwango kizuri.
Sometimes you don't go to pray
Wakati mwingine hatuendi kuomba
because you feel a condemnation in your heart.
kwa sababu unahisi hukumu ndani ya moyo wako.
When you sin,
Unapotenda dhambi,
God, you feel sin separates us with God.
ile dhambi inatutenga na Mungu.
And therefore you feel God is far away.
Na sasa unaanza kuhisi Mungu yuko mbali sana na wewe.
The problem is the sin.
Ile shida ni kwamba dhambi imeingia katikati.
If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us,
Tukitubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki kutusamehe,
and He will purify us from all unrighteousness.
na yeye ataweza kututakasa.
And then you feel God is not far away. He's just here.
Sasa unaanza kuhisi Mungu hayuko mbali sana na wewe.
That's why sometimes you don't want to pray.
Hiyo ndio sababu wakati mwingine haujihisi kuomba.
Because when you go there, you don't feel Him.
Sababu unapoenda pale hauhisi kwamba Mungu yupo.
Your sins have separated you from God.
Dhambi zako zimekutenga na Mungu mwenyewe.
Now,
Sasa
there are blessings that cannot be accessed by effort.
kuna baraka ambazo huwezi kuzipata kwa kutumia bidii yako.
There are blessings you cannot access them by intelligence.
Kuna baraka ambazo huwezi kuzipokea kwa kuwa wewe ni mtu mwenye ujuzi.
Those blessings can only be accessed by prayer.
Hizo baraka zinaweza kuwafikiwa tu kupitia maombi peke yake.
In other words, there are things if the Lord does not do them for you, they will never happen in your life.
Maneno mengine ni kwamba kuna mambo ambayo Mungu hataweza kukutendea, hayatawahi tendeka maishani mwako.
So asking opens the doors of provision.
Basi kuomba kunafungua milango ya utoshelezaji.
Asking opens the doors of healing.
Basi kuomba kunafungua milango ya uponyaji.
Asking opens the doors of direction.
Kuomba kunafungua milango ya kuweza kupata njia.
Some of you, you need clarity.
Wengine wenu mnahitaji kufunguka macho.
You need clarity. What should I do? What course should I take? Who should I marry?
Unahitaji Mungu akufungue macho.
Which business should I start?
Ni akufungue macho uone ni kitu gani ninastahili kuanza biashara gani, nastahili kufanya kitu gani.
But you need clarity.
Lakini unahitaji kufunguliwa macho.
Why do you think people go to Sangoma?
Kwa nini wewe unafikiria watu wanaenda kwa waganga?
Why do you think they go to beat Ramli?
Kwa nini unajua wao huenda kule kupiga ramli?
Because they want to know.
Kwa sababu wanataka wachunguze wajue.
God is able to direct you so that you have clarity exactly what you need to do.
Mungu ana uwezo wa kukuelekeza na kuangazia njia zako uweze kuelewa kile cha kutenda na wakati gani wa kutenda.
Therefore, asking opens doors of direction.
Kwa hivyo basi kuomba kunafungua milango ya kuelekezwa na Mungu.
Asking opens the doors of favor.
Kuomba kunafungua milango ya kibali.
But silence
Lakini kule kunyamaza
keeps doors closed.
kuna wachia ile milango ikiwa imefungwa.
Because you did not ask,
Kwa sababu wewe haukuomba,
then the doors were kept closed.
basi milango hiyo iliwachwa ikiwa imefungwa.
If only
Kama tu
you could have asked.
ungeweza kuomba.
As I finish, Jesus is inviting us today to ask.
Ninapomaliza, Yesu leo anatualika tukaweze kuomba.
Do not carry burdens alone.
Usibebe mizigo yako peke yako.
Do not assume God knows without your engagement.
Usidhanie kwamba Mungu anajua bila wewe kumuhusisha.
Do not remain quiet in your need.
Usibakie ukiwa umenyamaa magotini pako.
God is not irritated by your asking.
Mungu yeye achoshwi na kuomba kwako.
He is inviting it.
Anakuuliza uje.
Because the asking is a relationship.
Kwa sababu kule kuomba kwako ni uhusiano wako na yeye.
You know, when you read about the story of Elisha, Prophet Elisha,
Najua unaposoma hadithi ya Elisha,
this widow comes to Elisha.
huyu mjane anamjia Elisha.
The husband died.
Mume alikufa.
He left a big debt.
Aliwacha madeni.
And therefore the creditor comes to sell the two boys.
Ya basi yule mdeni wake amekuja kutwaa watoto wake wawili wawe watumwa.
Poor lady.
Mama maskini.
What should she do?
Afanye nini?
She went to ask.
Alienda kuomba.
And Elisha says, Madam, what can I do for you?
Na Elisha anasema, anamuuliza mama, nikutendeni?
What do you have?
Una nini?
It shows the willingness of God to assist us in our issues.
Inaonyesha kwamba kule Mungu kutaka kwake kuhusika na kuweza kutusaidia katika hali zetu.
If she had not gone to ask,
Kama hangeweza kwenda kuomba,
the results would have been different.
basi matokeo yangekuwa tofauti.
The boys would have been sold,
Wale vijana wamegeshukuliwa kuwa watumwa,
and I'm sure they would have been sold for a very high amount of money than what the creditor was asking.
na najua wangeweza kuuzwa kuwa watumwa katika thamani ya juu zaidi ya kile yule aliyekuwa na mdai alikuwa anadai.
This widow would have lost the whole family.
Huyu mjane angekuwa sasa amepoteza jamii yote.
But she asked, and she was answered.
Lakini aliomba na akajibiwa.
I want you to ask for strength.
Nataka ukaombe nguvu.
I want you to ask for wisdom.
Nataka uombe hekima.
I want you to ask for provision.
Nataka ukaombe utoshelezaji.
I want you to ask for spiritual growth.
Nataka ukaombe kukua katika hali ya kiroho.
Ask with faith.
Omba kwa imani.
Ask with humility.
Omba kwa unyenyekevu.
Ask with persistence.
Omba katika njia ya kuendelea.
Ask and it shall be given to you.
Omba nawe utapewa.
But you, if Jesus is not the Lord of your life,
Lakini wewe, kama Yesu Kristo sio Bwana katika maisha yako,
who will you ask?
basi wewe utaomba kwa nani?
You can begin today
Unaweza anza leo
by creating a relationship with Jesus Christ.
kwa kuanza kuunda uhusiano wako na Mungu.
You have heard so much about Jesus.
Umesikia mambo mengi kumuhusu Yesu.
We don't even need to pray for you the prayer of salvation.
Hatuhitaji hata kukuombea maombi ya wokovu.
You can speak to him
Unaweza kuzungumza na yeye
and ask him today to make him your child.
na kumuuliza leo akaweze kukufanya mtoto wako.
You can talk to him.
Unaweza kuzungumza naye.
And for you who has backslidden,
Na wewe uliyerudi nyuma,
you can slide back.
unaweza kurudi.
You know, Bonnke used to say,
Bonnke alikuwa anasema,
if you slide back,
wakati wewe umerudi nyuma,
you can slide forward.
basi pia unaweza kuteleza kwenda mbele.
You can come back to the Lord
Basi unaweza kurudi tena kwa Bwana
and better the relationship.
na uboreshe ule uhusiano wako.
Then you can ask.
Basi unaweza kuomba.
Let us stand up.
Tusimame.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want you to have a moment of prayer.
Nataka uwe Na kipindi cha kuomba.
I want you to respond to this message
Nataka ukaweze kuitikia ujumbe huu
according to the way the Holy Spirit is leading you.
kulingana na vile Roho wa Mungu anavyokuongoza.
If you want to offer a prayer, that is okay.
Kama unataka kuomba, hiyo ni sawa.
If you want to ask the Lord to give you some things, ask Him.
Kama unataka Mungu akupe kitu, unaweza kumuuliza akupe.
But also, if you want someone to pray with you,
Lakini pia kama pia unataka mtu aombe na wewe, unaweza kuja mbele.
you can come forward. Someone will pray with you.
Kuna mtu ataomba na wewe.
In this church, we believe everybody is somebody.
Katika kanisa hili tunaamini kila mtu ni wa thamani.
If you come forward, someone will pray with you.
Wewe kuja mbele, mtu ataomba na wewe.
And I will ask the musicians to give us a song.
Nauliza waimbaji watupatie wimbo.
If you can give us a hymn, I'll be very happy.
Tupatie wimbo wa tenzi itakuwa vizuri.
But just give us a song
Ama mtupatie wimbo tu
so that I give you a time to meditate,
ili nikawapatie wakati wa
to reflect on these words.
kuweza kumakinika katika neno hili.
And you can start praying.
Naweza kuanza kuomba.
And then those who need prayer of any kind,
Na wale ambao wanahitaji maombi ya aina yeyote,
you are saying, I need someone to pray with me.
nasema nahitaji mtu aombe nami.
If you come forward, someone will minister to you.
Takuja hapa mbele, kuna mtu atakutana na wewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You the money yake Yesu, Yesu now. I want you to have a moment of prayer.
Nataka uwe na wakati wa kuomba,
Even as the music is playing in the background,
hata wakati muziki unapoendelea chini kwa chini.
I want you to have a time with your Lord.
Taka ukaweze kuwa na wakati wako na Bwana wako.
At the same moment,
Wakati huo huo,
if you need prayer, come forward.
kama unahitaji kuomba na mchungaji njoo mbele,
We'll pray with you.
tutaomba pamoja nawe.
So lift up your voice and speak to the Lord.
Inua sauti yako, nena na Mungu wako.
Father, thank you for your word today. Father, thank you for everyone who has listened online and physically, Lord. I am praying right now in the name of Jesus. Even as Lord, you minister to them. Minister to them, Father. Minister to them, King of Kings and Lord of Lords. Whatever prayer they are lifting up to you, Father, answer, answer, Lord. Touch them. Let them know you are so near. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.